Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Namisi Mswahili. Asante sana kwa kujiunga ndani ya Mideyah TV, ndani ya Quality na Mideyah haswa, na tuko hapa. Issue kubwa ni kwamba kuna maishu zimekuwa zikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na nimekaa na mtoto wa kike amazing sana, mrembo fulani. Jitambulishe kwa washikaji wakuone.
Mimi naitwa Faith Mweke.
Faith, vipi?
Yes. Poa sana.
Karibu kwa Quality na Mideyah.
Asante. Mitandao inasema aje?
Mitandao ina mambo mengi tu.
Haya, tuende kazi.
Okay, kuna issues zimekuwa zikitrend na mojawapo ya issue ni vita vya nani ndio ana roho safi,
Mm.
nani ndio ana roho nzuri bana.
Nani mzuri zaidi? Eh.
So Hanifa na Eric Omondi wamekuwa at loggerhead, nasema loggerheads ama ni kitu kama hiyo.
Mm. Kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo. Hapo hiyo kizungu kidogo lakini kitu kama hiyo. Eh.
Okay, tukiachana na kizungu ni kwamba amekuwa na mivutano ambayo okay, haijakuwa wazi kwao kwamba amejitokeza wakasema tuna mivutano, lakini mashabiki tu ndio wameona kwamba hapa kuna vita fulani ambavyo vinaendelea kuhusiana na paybill.
Mm. Mm. Kuna shida. Eh.
Na hii paybill inahusu, obviously tunajua kwamba mmoja wetu Albert Ojwang ameaga na aliaga katika hali ambayo ni tatanishi.
Very unfortunate.
Yeah, so katika kusaidia saidia Eric Omondi ana ile initiative yake ya sisi kwa sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi. Team sisi kwa sisi. Mm.
Na alikuwa amekuja kwamba amsaidie.
Mm.
Mara ya kwanza akaanza kumtumia hela kwa namba yake, M-Pesa namba.
Mm. M-Pesa.
Yeah.
Lakini Wakenya wana roho safi. Wakatuma M-Pesa ikajaa. Wakachukua namba ingine wakatuma ikajaa.
Yeah,
Na sasa tuko kwa paybill.
Sijui pia mimi niongee na Eric.
Mwambie labda tutakuchangia. Eh? Wakenya tuna roho safi sana.
Lakini okay, sio unajua watu wanaweza sema kwamba hiyo ni kuchukulia advantage. Kwa wale ambao wana shida wanasaidika, na Eric Omondi amejitokeza kwa mara nyingi tu kusaidia watu ambao wana issues fulani.
Eh. Mhm. Mm.
Pengine mtu ni mgonjwa anahitaji kusaidika kimatibabu, anasaidia kuchangisha hela.
Mm.
Na ikiwa pia msiba huu kama ambao umempata Baba Albert
Naitwa Meshack Opiyo.
na familia yake nzima, Eric Omondi alijitokeza kuwasaidia na Wakenya wakachanga walivyosema, lakini baadaye pia kuna mwanaharakati ambaye anaitwa Hanifa.
Mm.
Hanifa pia akajitokeza akasema kwamba anataka kusaidia, na wakati watu walikuwa wanabishana bishana ni paybill ama namba, Eric Omondi akasema acha nitawatafutia paybill kesho yake, lakini ikawa na paybill ambayo ilikuwa ishatoka mapema na watu wakaanza kuwa na maswali, sasa nani wa kuaminiwa?
Mm. Mm. Eh. Unajua labda Hanifa aliona hii ni kazi mingi kwa Eriko. Akasema acha nimsaidie, by the time anapata paybill tukue na hii ingine. Mambo ni kusaidiana. Sasa sijui mbona mna insinuate vitu.
Shida pengine ni mawasiliano. Unajua wote ni ma celebrities na inakuanga vigumu sana ma celebrities kuongea ongea, yani hawapiganiani simu.
Eh. Mm.
Unapata mtu anafanya tu vitu kwa njia yake.
Ni kwa mtandao.
Wewe unaona poster imetoka tu.
Mm.
Paybill 233456 wekeni hapa.
Wekeni hapa.
Kwa hiyo kumekuwa na hizo issues, ikawa imetrend sana.
Na pia kuna ile wakati ya maandamano ya Gen Z, kuna ingine Hanifa alitoa na kukawa na tetesi amekula pesa. Sasa sijui labda watu wanahofia itatendeka ama
Wanasema kwamba ukishaumwa na nyoka, ukiona kitu kinatembea tembea kama nyoka,
unaepa tu. Eh.
kitu kinasonga songa kama nyoka, eh?
Lakini Eriko amesaidia.
We kati ya Hanifa na Eric Omondi unamwamini nani?
Tumpe tu Eriko, at least huwa tunaona anafanya. Kama ni nyumba inajengwa, kama ni viti inawekwa. Hanifa sijui.
Anasema hata wakijenga atabomoa. Kuna mahali alijenga shule, nilikuwa shule ama darasa likabomolewa.
Mm. Ilikuwa sijui Turkana ama mahali na huko.
Kwa hiyo Eric aaminiwe zaidi kuliko
Tufuate ya Eriko.
ya sisi kwa sisi.
Eh.
Sisi kwa sisi, okay, wanasema pia reputation na utenda kazi unasaidia.
Ama tu washikane, waungane, waamue tunatumia hii moja. The aim ni kumsaidia.
But pia kunote kwa hiyo point, kuna kitu ambacho kiliboesha watu. Kule wale ile familia imechoka, ina msiba, inaomboleza, kila wakati kusimamishwa simamishwa kwenye makamera, oh nini na nini, oh sijui asante, oh saa okay, wamepitia shida, wasaidiwe, unaelewa, na yani wasiteswe kwamba kila wakati PR nini, oh ya simama sema hii ndio pay bill, oh sema asante.
Sema hivi.
Yani kuna picha fulani niliona alikuwa amechoka sana.
Lakini nadhani pia ni part of credibility. Kwa sababu ukisema tunampa Namisi pesa na huyo Namisi umuoni, mimi mwenye natuma pesa nitakuamini aje? So I think pia wanatumia hiyo kama mwenyewe akijisemea pia ile ni sympathy kidogo, najua unamwona muonekano wake unasema huyu anataka msaada.
Yeah.
Kama niko na 20 na narusha.
Okay. Safi basi. So hiyo ndio imekuwa story. Sijui una maoni gani kuihusu. Utamwamini nani? Hilo ndio lilikuwa swali kati ya Eric na mwanaharakati Hanifa. Wote pengine wakuaminika katika jurisdiction zao na hatuwezi mtilia mtu lawama yoyote. Kila mtu aaminike na community yake.
Na kazi anayoifanya.
Na hiyo story nyingine, kwa sababu hatukai sana pia.
Hatukai sana.
Kuna story fulani imetokea jana na kumekuwa na maandamano tunavyojua hapa Kenya. Bado ni kufuatia kifo cha Albert Ojwang, na pia watu wana mihemko na jazba kutokana na budget ambayo inasomwa.
Albert.
Kuna watu hawaelewi elewi na inawapa ile kumbusho ile.
Lakini nadhani maandamano ya jana mostly ilikuwa purely for Albert.
Yeah.
Kwa sababu kutoka auliwe over the weekend, kutoka watu wajue kila mtu ni justice for Albert, justice for Albert. Na nadhani ukiangalia vile alifariki ni chungu sana, unajua.
True. Yeah, true that. So kumekuwa na maandamano jana na mojawapo ya post ambayo nilipick mimi ni kutoka na kwa anaitwa socialite, eh?
Huyu ni mwanabiashara.
Mwanabiashara asiitwa socialite, Huddah Monroe.
Like, yes.
Yeah. Boss anaitwa
Boss chick.
Boss Chick.
Mrembo fulani. Shepu.
Huda anasema kwamba maandamano haya ameshtukia, maandamano haya yametokea tu kwa ghafla.
Yangepangwa.
Yeah.
Yangepangwa ama yatengwe.
Lakini nafikiri maandamano pia huwezi panga, tuseme sasa tuna organize. Unajua hii ambayo inafanywa hii sio kama zile za group, kama zile za walimu, madaktari, watu wana union zao wanafanya maandamano.
Kupanga kidogo inakuwa ngumu, lakini ukiangalia semi yake vile anasema maandamano ipangwe, naweza msupport kwa sababu tukiangalia kama last year time wenye watu walikuwa wanaandamana kwa sababu ya finance bill, watu walijiorganize wakasema oya, tunaenda hii siku, na hiyo siku yote town watu wakajaa.
Inakuwa tricky.
Labda sasa anataka hiyo uzito.
Nafikiri kulikuwa na post, kulikuwa na tweets zilikuwa zinatembea kwenye mitandao kwamba kutakuwa na maandamano. Kuna watu walijua, sema yeye hakujua, pengine alikuwa katika zile biashara zake za boss chick.
Labda
Pengine alikuwa afanya hizo biashara za boss chick hizo, kwa hiyo hakuweza kupata kuona ile posti.
Labda the reason alisema hivyo ni kwa sababu ilikuwa kama leo then ikatokea jana, but ikatokea kesho, sorry. Na ukiangalia last year ilipangwa kama wiki mzima, watu wanasema Thursday tutokee.
Oh, yeah.
Sasa yeye labda ndo amefungua simu anashangaa ya watu wako tano wanaandamana.
Lakini as long as kuna purpose na kuna watu wanasema kwamba tunafanya hili kwa hili, kama una feel unahitaji kwenda kwa maandamano, we nenda tu, usiseme kwamba hukuambiwa.
Watu waende.
Maanake hii sio invitation letter. Kuna jambo limetufanya sisi tuna issue, alafu unasema kwamba tutokee.
Tupange na unakerwa at that time, so
Na kikubwa, kauli mbiu ilikuwa kwamba wanataka yule naibu inspector general wa polisi Lagat aweze kujiuzulu.
Lagat.
Lakini kesi inaendelea, kuna mtu ambaye ashafikishwa mahakamani hadi kufikia sasa. Pengine wanategemea kwamba haki itatendeka kwa wale ambao wajatendewa haki, au sio?
Hopefully.
Kwa hiyo Huddah atembee sana kwenye mitandao.
Ah,
Ama una feel vipi wewe mtazamaji wangu, mtazamaji wetu kwa sasa, una feel vipi?
eh,
Unahisi kama maandamano yanafaa kupangwa na zile messages zienezwe kwa muda mrefu?
zienezwe mapema ama watu watokee tu.
Ama ile ghafla mkishtukia ndio at least ita make impact. Na pia alikuwa amesema kwamba haina lengo. Alisema hivyo. But
Kwa nini na watu walikuwa wanaandamana kwa sababu ya mauaji ya Albert?
sasa ni maoni tu ya Huddah
Lakini kila mtu ana opinion na it is always good to respect.
na actually inakubalika kwa sababu hadi issue ya quality na Mideyah ni opinion pia.
Eh, mm. Ni opinion tu, ni kuongea tu.
Au sio?
Eh.
Lakini kila ambacho si opinion ni kwamba Next Level Cuts and Spa wanafanya vitu vya ajabu.
Ah, ah.
Ukitembelea kule kuna,
Kwanza nafaa nitembee huko kesho.
au sio?
Mm. Kesho natembea.
Unapigwa nails ama retouch ya dread yako.
Ah, mimi nails kidogo watu, lakini waona dread kidogo. Na kesho ni weekend, kwa hivyo next level.
Au sio? Kwa hiyo ukipata muda, hii si opinion, hii ni ukweli, imethibitishwa na imepostiwa na watu mashuhuri.
Ah, ah,
Pale ukienda unanyolewa na baba ambao wamenyoa hadi wale wasaidizi wa rais, pia wanaweza nyoa rais.
eh, eh.
Rais akisema kwamba anahitaji baba ama kinyozi, hata sio kufika, wale pia wanakuwa hired.
Anafika tu. Eh. Si ndo huyo nasema, yani akishasema nataka.
Oh, analetewa baba wa standards za juu na yani vinyozi ambao wameenda wameelewa job yao, na pia wanadada pale wa kufanya massage na vitu kama hivyo wapo vizuri.
Yes. Eh, yeah. Mm.
Kwa hiyo unaweza tembelea Next Level Cuts and Spa kupata mambo ambayo ni mazuri. Safi. So yeah, baada ya kutaja Next Level, nafikiri tunaweza songa mbele sasa.
Mm-hmm. Yes.
Maanake sasa hapo tunajua malipo yashaingia.
Mbosso. Mbosso Khan.
Ehe.
Ah, Kirungi mwenyewe ametoa EP inaitwa Room Number 3. What do you say?
Well, Mbosso ametoa ngoma zile ambazo ameziweka kwa EP yake ya Room Number 3. Kwa wale wanataka kwenda kusikiza na wale ambao hawajasikiza, make sure unaenda unasikiza, una support msanii wa East Africa.
Mm-hmm.
Na obviously kikubwa Mbosso ni msanii mkubwa sana maarufu, anapendwa na kina dada.
Anaheshimika pia wanaume ya ati kina dada. Wanaume pia wanamsikiza sana.
So mambo ya mapenzi wanadada sana sana.
Eh. Wanaume unajua shida yenu huwa mnasikiza chini ya carpet.
Ama ajifunika duvet na ma headphones na
Eh. Unasikia mtu anakwambia mi nasikizanga tu Drake, lakini ukimpata kwa nyumba ni Mbosso.
au sio?
Salamu ulizoni tu. Hey, msikudanganye.
So obviously ni story ambayo imetrend sana na amefanya jambo kubwa jana kule kwao Milimani City amekuwa akilaunch EP yake.
Mhm.
Na EP ina nyimbo ngapi? Ina nyimbo
Ina nyimbo sita kisha akaongezea bonus track. Kwa hivyo tunaweza sema iko na nyimbo saba, seven of them.
Yeah. Kwa kutaja taja tu mbio mbio, wimbo wa Power, Nusu Saa, Tena, Amerija, Siko Single, Aviola, Asumani.
Mm.
Nafikiri hii ya Siko Single hii itaumiza wanadada wengi.
Ah. Lakini unajua sometimes our artists huwa hawaeleweki. Anapatia wimbo title fulani lakini kidogo
Kumbe ashafunga ndoa mkeka kama Zuchu na
ameozeshwa jameni.
au sio?
Eh.
So yeah, okay, EP yenyewe iko vizuri, mimi nimeisikiza by then.
Mimi sijaisikiza lakini I must.
You must. Kwa hiyo wewe ni fan eh?
Mbosso mtu yani namuheshimu, nakubali kazi yake na so far ako mahali. Hata juzi tumeona ametoka WCB. Na sasa I think nimeona mahali anajiita Can Music. Kwa hivyo nadhani ni another chapter of his journey.
Na tunamtakia kila la heri.
Na yes.
Ukisikiza wimbo wa Mbosso wewe unakumbukanga nini?
Mbosso. Kuna wimbo fulani yake inaitwa Limevunja. Kuna mahali wanasema ana ile nickname anaitwa sijui Kilungi or something. Kwa hivyo every time nikisikianga tu Mbosso, that name inakujanga kwa akili yangu. Lakini ako na nyimbo, ako na catalog kubwa, namkubali sana.
Kirungi alikuwa boyfriend wako
Ah, bwana. Huyo ni Mbosso anaitwa hivyo by the way. Go and confirm.
au sio?
Eh,
Haya, sawa, watu waende wasikize EP ya Mbosso.
eh.
Tumsupport, ni msanii mwenzetu, msanii okay, pia si ni wasanii.
Msupport, msupport afike huko juu.
Okay, ni msanii. Wallahi mkinisupport nitafika huko juu.
Eh.
Baada ya kuondoka WCB especially anahitaji mafans wote waliokuwa WCB na wenye hawakuwa.
Mm. Lakini mimi na I think yani kama kazi yako ni mzuri ama ni nzuri utakubalika tu. Mm.
Nampendea Mbosso kwa uandishi wake. Yuko poa katika uandishi na nafikiri yale mashairi yake ukiyasikia.
Ah, mm. Mm.
Kuna wakati unakumbuka shida, unakumbuka mapenzi, unakumbuka ex-boyfriend ambaye alikufanyia mambo fulani, matukio,
Eh, lakini part of life, eh?
au sio? Ni part of life. Anaimba uhalisia.
Eh.
Tutoke 255, turudi hapa Kenya.
Mm. Mhm. 254.
Kuna mtoto wa rais mtarajiwa amezaliwa na amepostiwa.
Mm.
Au sio? Mtoto wa rais mtarajiwa Peter Salasya.
Peter Kalerwa.
Peter amezaliwa.
Eh.
Kwa hiyo first family in it.
Mm.
Au sio?
First son.
First son ndio huyo yupo kwenye mitandao.
Eh.
Nafikiri mmeona picha zikizama. Na story ambayo imenifurahisha pale ni kwamba ameelezea kwamba alipatana na huyu girlfriend wake kwenye maandamano.
Eh. Eh. Last year. Gen Z protest.
Kwenye maandamano.
Kwa hivyo maandamano yana vitu vizuri.
Kwa hiyo
Na eh, eh, a year later.
wakati huu wa 2025 anamposti. Anasema kwamba a year later these are the fruits of maandamano.
Eh, eh.
Na pia yeye
Lakini huyo mtoto anamfanana Salasya. Wewe umeona mapua?
amesema pua,
Ah, na ni mweupe kama yeye. Yaani huyo ni Salasya Junior kabisa.
au sio? Copy kabisa.
Eh.
Lakini kuna watu wako na issue.
Na nini?
Wanasema kwamba sio mtoto wa Peter Salasya.
Kwa nini?
Nafikiri ni wana mitandao tu, na mmoja wapo amekuwa mtangazaji wa redioni, Mkamburi Chigogo.
Ah,
Amejiuliza swali kwenye post yake.
kabebi.
Akajiuliza kweli aka ni Salasya kweli?
Eh, aka kabebi kazuri ka handsome ni kaSalasya kweli. Yaani huyo mtoto huyo, lakini mi naona nakaa Salasya. Yaani siwezi, yaani hata Salasya mwenyewe amesema hapa DNA sitaki. Ukimwangalia huyo mtoto na Salasya, ni vile Salasya amezeeka, but
Salasya amezeeka. Hata
yaani ni vile mtoto ni mdogo, lakini ukiangalia ni mtu mmoja huyu.
oh.
Mm.
Salasya ni kijana tu, sema tu vituko ndio vina lakini ana
Lakini Salasya ana vituko kweli kweli.
Hata kitu ambacho najiuliza ni kwamba kweli amezaa.
Mm. Mm.
Unajua katika maisha,
Eh.
kwa mfano mimi natumia huu ni mfano na nisipigwe vita kabisa.
Mm.
Huu ni mfano.
Eh. Eh.
Kwa mfano jambazi sugu katika mtaa wenu likazaa ama likazalisha mtoto,
Mm. Eh. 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 Mm.
community huwa inakuwa na wasiwasi sana,
Kwa nini?
kwa sababu wanasema kwamba ili tunda alianguki mbali sana na mti wake.
Ama kuna mwingine? Mm. Mm.
Ushanielewa?
Mwacheni jala Salasya Junior.
So mimi nasema ni maoni, that's why I'm saying it's an opinionated show.
Eh. Okay.
Quality na Mideyah is an opinion.
Ni opinion tu.
Yeah, sio kwamba ni kweli.
Ah ah.
Na sio vizuri kuongelea mtoto mdogo mchanga ule malaika kwa njia hiyo. Kwa hiyo mimi niseme tu, je, kuna wasiwasi kwamba pengine Peter Salasya, lakini amesema aliacha vituko kwa sasa.
Eh. Mm. Lakini Salasya ana shida gani? Ni MP,
Ndio, lakini sasa kuna okay, kuna a lot of controversies.
lawmaker yani.
Watu ukimsikiza Peter Salasya anapoongea na nini, apart from ile manifesto ambayo alitusomea ya urais ambayo anataka kuwa rais na hiyo nia ya kuwa rais, nafikiri hilo vitu ambavyo unaweza pika kwa Peter Salasya kwamba ni vizuri.
Lakini nadhani tunaonea Salasya. Hata sisi watu wa kawaida huwa tunapigana makofi. Yani I think hizo ni vitu za kawaida ambazo hamfai kumkashifu.
Tusimuingilie sana.
Ni maisha tu.
Okay.
Yani labda alikerwa sana akasema nina kofi. Na ni maisha.
Ila mgala muue, haki mpe, Peter Salasya anachapa kazi kama MP na pengine kama rais atabadilisha mambo mengi.
Ni mchapa kazi.
Simpigii upatu ama vitu vyote kama anamfanyia campaign, lakini akiwa rais pengine kuna vitu ambavyo kama kwa mfano kama mtu mchapa kazi na ana vituko vyake, tuangalie kazi, au sio?
Ndio hiyo.
Wakenya wenzetu tunaangalia options na options, mojawapo ya option ambayo amejiweka wazi ni Peter
Moja ni Salasya. Peter Kalerwa Salasya.
Kalerwa Salasya, na ana kiumbe chake hicho katoto kametokea.
Ana katoto kabebi kazuri.
Kwa hiyo mambo ya wife na atro hana wife na nini,
Lakini mbona hajatuonyesha mama mtoto?
pengine kuna mafisi anaogopa hii Kenya hii,
Mafisi, yani atuonyeshe ndo hao mafisi wasifanye mambo yao.
au sio?
Najua ukijua ni wa Salasya utakuwa mwangalifu, lakini kama hujui, wewe unapita nayo tu. Kwa hivyo atupatie mama mtoto.
Pengine pia anawa safeguard from goons. Unajua goons wanapenda akimfuata sana Peter Salasya, na ni vizuri kuweka familia yako private, especially kama uko public figure.
Wanamfuata lakini si wengi wao wanaweka bibi zao. Gachagua kila siku anatembea na Dorcas, Kindiki na anaitwa Josephine.
Tangu swearing in ushaimuona mke wa naibu wa rais wewe?
Juzi wamekuwa Madaraka Day celebrations in Homa Bay. Na alikuwa amevaa dress ingine ilisifiwa sana.
Ile ni national function, inahitaji kwamba kama una mke atokee, lakini okay, hii ni advice yangu na pia ni opinion yangu.
Lakini unajua ni lecturer.
Oh, ako busy.
Yeye yuko busy anafundisha huko University of Nairobi nadhani. Kwa hivyo labda yeye ni mtu ako na shughuli zake na hana time ya kufuata Kindiki. Leo Kindiki ako Mwala. Atafunza ama atamfuata huko Mwala Machakos.
Na nikukumbushe tu Pastor Dorcas ni pastor na nabii yule pia na
Kanisa tunaenda Sundays, sio kila siku.
huduma ya spiritual ni kila siku
Lakini sio sana kama shule.
kama shule,
Kila siku unaona watoto wanaenda shuleni.
au sio? Stories zinapigwa hivyo ndani ya Quality na Mideyah. Nimekuwa nikiongea na mtoto wa kike hapa anaitwa Faith Mweke, na kidogo tu kabla hatujamaliza niwakumbushe tu kwamba muonekano mzuri unakuweka katika nafasi nzuri ya kupata opportunities, na ndani ya Barbarian Cuts and Spa iko Syokimau, pale inaitwa Total ya Soham Park, Soham Business Park.
Yes. Total. Yes.
Unaingia pale unapata Barbarian Cuts and Spa, unatengenezwa. Kama ni hata kutengenezwa kucha, una mrembo ambaye anataka atengenezwe kuchwa na kucha kunradhi, na apigwe masaji vizuri ya, na mtu
Yaani, we, nasikia kukohoa.
No, kohoa tu.
Nimejikaza.
Au usijikaze.
Lakini services sleek.
Au sio?
Yaani sleek, siongezei neno.
Kwa hiyo Barbarian Cuts and Spa pale ndio nyumbani kwa top celebrities wanaenda kunyolewa pale.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuwa unatembea tembea kidogo, unakutana na the big boys of radio, unawakuta pale.
In town. Yes.
Unatembea tembea kidogo, unakutana na Peter Salasya na mke wake na Kajunior,
Yes. Na ka junior. Kwanza sasa unajua kako 4 months na kanaweza nyolewa sasa.
au sio?
Yes.
Na hii nafasi hii ikimfikia Peter Salasya, ningekuomba njoo Barbarian Cuts and Spa, mlete mke wako atengenezwe nywele, atengenezwe kucha na atengenezwe sura pia, zile massage na facials na nini, yani vitu kama hivyo.
Yes. Yes. Nywele pia, massage.
Nakumbuka ukuje na Kajunior.
Pale alisupatane na mashabiki na itakuendelezea kampeni.
Yes.
Au sio?
Ndio hivyo.
Mimi naitwa Nabisi Mswahili, tumekuwa tukipiga story ndani ya Quality na Mideyah. Quality ndio unapata taarifa kemkem pamoja na yani kumekuwa na stories nyingi hapa, tunaziondoa uchafu, tunakupa kitu ambacho ni kizuri.
Yeah.
Ndio maana inaitwa Quality na Mideyah.
Clean. Yes.
Una jambo la kuambia mashabiki?
Mi sina jambo. Yaani usitoke Mideyah.
Au sio?
Tuko hapo kwa ajili yako. Acha niongee kama Watanzania. Kwa ajili.
Ongea. Ongea wakusikie, manake by the way unajua Mideyah ina mashabiki wengi sana 255.
Kwa ajili yako. Sana.
Ongea.
Kwa hivyo tunaomba msubscribe, mtufuatilie na mambo itakuwa vyema.
Siongezi, siondoi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Yes.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.